MCL Digital. Wanasiasa, wanamichezo na waigizaji maarufu duniani ni miongoni mwa watu walioambukizwa na virusi vya korona. Mwigizaji nyota wa tuzo za Oscar Tom Hanks amebainika kuwa yeye na mke wake Rita Wilson wamekutwa na maambukizi ya virusi vipya vya korona nchini Australia. Bwana Hanks na mkewe Wilson, ambao wote wana miaka 63, walienda kupata ushauri wa daktari baada ya kuona kuwa wana dalili za mafua huko Queensland, na baadaye mwigizaji huyo kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa na virusi vya korona. Mwigizaji huyo na mkewe walitengwa wakiwa na hali nzuri katika hospitali ya nchini humo, taarifa zilisema hivyo. Hanks ameigiza filamu kuhusu Elvis Presley. Maambukizi ya wapenzi hao yamebainika mara tu baada ya shirika la afya duniani kutangaza rasmi kwa mlipuko wa virusi vya korona ni janga la dunia. Hanks alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram alisema kuwa tulikuwa tunajihisi uchovu, tulikuwa na mafua na mwili ulikuwa hauna nguvu, tulikuwa tunahisi homa pia. Kesi nyingine ni Iran, ambapo makamu wa kwanza wa rais Bwana Eshaq Jahangiri amekutwa ameathirika na virusi vya korona pia. Bwana Jahangiri ni kiongozi wa juu wa kisiasa ambaye amepata virusi hivyo ambavyo vimeua watu 354 na watu 9,000 kupata maambukizi tangu maambukizi yaingie nchini Iran mnamo Februari. Makamu wa rais huyo mwenye umri wa miaka 63 ni miongoni mwa maafisa 24 ambao na watunga sheria humo kuambukizwa na korona. Mbunge wa zamani Jahangiri ni kiongozi wa ngazi ya juu katika jumla ya makamu wa rais 12 wa serikali ya Rais Hassan Rouhani. Haijajulikana ni kwa kiasi gani kiongozi wa nchi hiyo kama hajakutana na watu wenye maambukizi kama Jahangiri. Katika hali ya kustaajabisha pia, waziri wa afya na mbunge wa chama cha Conservative nchini Uingereza Nadine Dorries amesema amekutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Bi Dorries, mbunge wa kwanza kugundulika na maambukizi, alichukua tahadhari zote baada ya kubainika kuwa ameathirika na amejiweka karantini nyumbani kwake. Hali hii imekuja wakati kukiwa na taarifa ya kifo cha mtu wa sita kutokana na virusi vya korona nchini Uingereza, ambako kuna visa vya watu 382 kuambukizwa. Mtu aliyepoteza maisha hivi karibuni ni mzee mwenye umri wa miaka 80 ambaye alikuwa na changamoto za kiafya. Bi Dorries, mbunge wa Bedfordshire ya Kati, amesema katika taarifa yake kuwa idara ya afya imeanza kuwafuatilia watu waliokuwa karibu naye na ofisi yake ya bunge inafuatilia hilo kwa karibu. Alieleza kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusu hali aliyokuwa nayo, lakini akaelezea hofu aliyonayo kuhusu mama yake mwenye umri wa miaka 84 anayeishi naye, ambaye naye ameanza kukohoa siku ya Jumanne. Haijulikani ni vikao vingapi Bi Dorries amehudhuria Westminster au huko jimboni kwake hivi karibuni. Idara ya afya imesema alianza kuonyesha dalili siku ya Alhamis juma lililopita alipohudhuria dhifa iliyofanyika Downing Street iliyohodhiwa na Waziri Mkuu Boris Johnson na akawekwa karantini tangu siku ya Ijumaa. Sasa licha ya baadhi ya mechi kusitishwa, klabu ya Juventus imetangaza kwamba beki wa kati wa Italia Daniele Rugani amekutwa na virusi vya korona pia. Klabu hiyo ya ligi ya Serie A imesema kwamba imechukua hatua zote za kumtenga mchezaji huyo zinazohitajika kisheria, ikiwemo kuwashirikisha wale ambao waligusana naye. Klabu hiyo imeongeza kwamba Rugani mwenye umri wa miaka 25 kufikia sasa hajaonyesha dalili za ugonjwa huo. Michezo yote nchini Italia imeahirishwa hadi April 3, huku taifa hilo likijiweka katika karantini kutokana na mlipuko huo wa coronavirus. Rugani anayechezea klabu yake mara 7 pekee msimu huu na hakutumika katika mechi ya Juventus dhidi ya Inter Milan ambayo klabu hiyo iliibuka na ushindi wa 2-0 katika mechi iliyochezwa bila mashabiki siku ya Jumapili. Mechi ya Inter iliyotarajiwa kucheza dhidi ya Getafe katika michuano ya Europa siku ya Alhamisi pia imeahirishwa. Rugani ameshinda mataji 4 ya ligi ya Italia akiichezea Juventus na alichezea Italia mara 7. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2018. Siku ya Jumapili alichapisha picha mtandaoni katika chumba cha maandalizi cha Juve akisherehekea ushindi wa klabu hiyo dhidi ya Inter pamoja na wachezaji wenzake. Italia imerekodi visa 12,000 vya maambukizi ya vifo 827 kutokana na virusi hivyo. Wakati huo huo, mechi kati ya Arsenali na Manchester City imeahirishwa baada ya kuwepo kwa hofu ya virusi vya korona, huku baadhi ya wachezaji wa Arsenali wakiamua kujitenga baada ya mmiliki wa klabu ya Olympiacos Evangelos Marinakis kupatikana na virusi hivyo. Arsenali imesema kwamba Marinakis mwenye umri wa miaka 52 alikutana na baadhi ya wachezaji wake wakati Arsenali walipokuwa wenyeji wa mechi ya klabu hiyo katika kombe la Europa wiki mbili zilizopita.
Subscribe MCL Digital.